Naam, tunaendelea na matangazo yetu na tuna kama saa moja hivi na nusu kuelekea mkutano na waandishi habari, mkutano wa msemaji wa Chama cha Mapinduzi Amos Gabriel Makalla ambaye jana usiku kucha alikuwa akisubiriwa kuanzia jioni ilipotangazwa kwamba Chama cha Mapinduzi kitatoa taarifa kuhusu vikao ambavyo vilikuwa vinaendelea vya halmashauri kuu pamoja na kamati kuu ya chama hicho, pamoja na mambo mengine ni kuchuja na kutoa majina ya wagombea katika nafasi mbalimbali za ubunge kwenye majimbo 272 Tanzania bara, lakini pia kule Zanzibar, lakini tunafahamu kwa Zanzibar pia kuna watia nia katika baraza la wawakilishi. Na vile vile tunafahamu kwamba mchakato wa kuwapata wabunge wa viti maalum na wenyewe pia unaendelea, utaratibiwa. Kwa mfano wabunge wa viti maalum utakuwa chini ya Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT, na hali kadhalika wale wanaotoka katika makundi mbalimbali ataratibiwa na makundi hayo ndani ya chama. Kwa watia nia ulikuwa ni usiku wa kukesha, na kwa wanahabari kadhalika, lakini pia kwa Watanzania wafuatiliaji wa siasa wamekuwa wakisubiri kwa hamu kujua nini ambacho kitatokea hasa. Na sasa imekuwa ni saa 4 asubuhi hii. Tuangalie nini hasa ambacho kilikuwa kinaendelea. Tutakuwa hapa na Dr. Denis Mchunguzi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Daktari, karibu sana.
Asante sana.
Na kwa njia ya mtandao tutaungana na Dr. Faraji Kristomus ambaye ni mhadhiri wa sayansi ya siasa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Atakapokuwa tayari tutaungana naye, lakini tukumbushe tu kwamba jana kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kiliisha usiku mnene, sema late night, na hivi ndivyo wajumbe walikuwa wanatoka kwenye. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Rais Samia Suluhu Hassan na makamu wa mwenyekiti Tanzania Bara Stephen Wasira na makamu wa mwenyekiti anayefanya shughuli zake Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi na wajumbe wengine wa kamati kuu. Ndivyo ilivyokuwa. Dr. Mchunguzi, imekuwa ni wasema kwa Kiingereza wasema watu walikuwa kwenye suspense, hasa watia nia, lakini pia hasa waandishi wa habari ambao walikuwa wanatafuta cha kuwahabarisha Watanzania.
Ni suspense.
Katika historia ya Chama cha Mapinduzi, katika michakato kama hii tunafahamu kwamba kwa mfano tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi tumekuwa na michakato kama hii takriban mara ya sita hii sasa tangu 95.
Ndio.
Imewahi kutokea watu wakisubiri namna hii?
Hapana, sina kumbukumbu. Kama zipo labda nitakuwa nimesahau, lakini nafahamu tangu tumeingia katika mfumo wa vyama vingi vya siasa mwaka 1995 subira ya masaa takribani 17 sasa itakapokuwa imefika saa 4 leo kama itatangazwa kama walivyosema, tutakuwa tuna masaa 17 kuanzia saa 11 ya jana. Na kwa hiyo sijawahi kuona masaa 17 ya subira hiyo katika historia.
Ilielezwa kwamba mkutano na waandishi wa habari wa msemaji wa Chama cha Mapinduzi ungekuwa saa 11.
Ndio.
Muda huo huo pia kikao kilikuwa bado hakijaisha, kilikuwa kinaendelea na tuliona taarifa ama updates kwenye ukurasa wa Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Labda pengine walitarajia kingekuwa kimeisha kabla ya saa 11 ili wawajuze wanahabari, lakini inaonekana bado kulikuwa kuna majadiliano yanaendelea.
Naamini hivyo kwamba Chama cha Mapinduzi kama uliona, kama ulivyosema, ni vizuri tunapoangalia ile updates za Chama cha Mapinduzi kwenye site yenyewe ya Chama cha Mapinduzi, mara nyingi tunazichukulia kwamba sasa ni za chama chenyewe, si ndio? Kuliko chombo kingine. Na kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni underestimation, tunasema kwamba wali underestimate kwamba by saa 11 wanaweza kuwa wamemaliza, lakini umeona imekwenda mpaka kama tulivyoona clip iliyopita kwamba kamati kuu wameondoka usiku kabisa. Ile ilikuwa takriban kwenye saa 4 saa 5, na mpaka tunavyoongea asubuhi ya leo sasa tunakwenda saa 2.
Unadhani nini kinaweza kikawa kimefanya mchakato huu?
Nadhani ni wingi. Hisia yangu inaweza siwezi kusemea kamati kuu na nini, lakini nachohisi ni kwamba majina ni mengi. Majina ni mengi. Tuna majimbo kama ulivyosema takriban 272 na ubunge peke yake, lakini ukiangalia kupitia ile, lakini ukumbuke kwamba kama ulivyoona mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM ukikubali kwamba kamati kuu wapewe fursa ya kuweza kutokuwa na idadi inayolingana katika majina yatakayopelekwa kupigia kura za maoni. Sasa hilo na lenyewe ni kwamba huenda likawa limechukulia sasa ile kusema kwamba jimbo hili tunaweka wangapi, kwa sababu haitafanana good luck. Kuna ambapo wanaweza kaja watatu, wanaweza kuja watano, wanaweza kuja saba, I cannot tell.
Awali ilikuwa watu watatu, lakini baada ya mabadiliko.
Yeah.
Kwa hiyo kufuatana na wingi, na jambo ambalo kwangu ni zuri sana, kwa sababu haiwezekani kwa mfano uwe na watiania watano uchague watatu, ila uwe na watiania 19 kama alivyosema Mheshimiwa Rais, bado uwe na watatu, uwe na watiania 35 bado useme watatu. Kwa hiyo hiyo ni nzuri. Sasa ile tunasema aggregation ile katika hesabu zile, katika statistics kuiweka vizuri ili iende sawa, na ujue wanapitia mafaili. Unajua kuna majina na kuna mafaili. Kila mgombea ana faili. Lile linalotoka kwenye maadili, faili linaloangalia kupekua, si ndio? Linaeleza credibility na kadhalika na mambo mengine. Sasa kupitia kwenye hayo yote mafaili 272 na ni kazi kidogo.
Yeah.
Na nawapa heko sana na nawapongeza sana wanaopitia mafaili, kamati kuu mwenyewe Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na timu yake na secretariat Dr. Nchimbi na wengine. Nafikiri na kamati kuu wanafanya kazi moja ambayo ni ngumu na ni kubwa. Watiania walikuwa wengi tofauti na miaka iliyopita. Walikuwa ni wengi, idadi ya sasa hivi ni kubwa na inahitaji nafikiri, na ndio inayopelekea nafikiri. Sasa kama ninavyofikiria mimi, kamati kuu labda wamemaliza saa 4 saa 5 usiku, ile compilation, ndio kuweka pamoja zile takwimu zingeweza kufanya ni kazi. Hata hiyo saa 4 wanayosema leo watakuwa kweli wametumia wamefanya kazi sana, kwa sababu mpaka uziweke vizuri zote alafu uje tutangazie.
Pengine ungehitaji muda zaidi.
Wangehitaji muda zaidi, lakini nawashukuru. Inawezekana timu kule ndani ina nani pale, ni kazi kwa kweli. Najaribu kuimagine kama ingekuwa ni mimi na compile zile kidogo kuna shughuli kubwa pale.
Awali mchakato ulikuwa kwa namna tofauti, lakini mabadiliko yakafanyika, mabadiliko ambayo pia hivi majuzi tu nayo kutokana na mkutano ambao ulifanyika kulikuwa na mabadiliko mengine. Unadhani sasa mchakato huu ambao unaendelea na umewekwa kwa sasa umekuwa rafiki zaidi kwa wakati huu?
Umekuwa rafiki zaidi kwa wakati huu.
Kwa namna gani?
Ni rafiki kwa maana ya kwamba kwa sasa tofauti na ilivyokuwa, niseme wigo wa idadi za wale wanaokwenda kupigiwa kura inakuwa ni kubwa, lakini pia kwanza wameongeza, kama unavyojua walikwisha ongeza wale wapiga kura wa kura za maoni. Sasa unapoicombine ile inatoa demokrasia kubwa zaidi ndani ya chama na inajenga imani kubwa zaidi, na watu pia wanapewa nafasi kubwa zaidi ya kusema angalau na yule alirudi na yule alirudi, tofauti na unapokuwa labda umewabana wamebaki labda watatu.
Kwa muhtasari tu Tupitishe katika hatua hizi katika mchakato wa kuwapata hawa waliotia nia.
Ndio. Waliotia nia sasa ni kwamba sasa hapa tulipo sasa hivi ni kwamba majina yatatangazwa. Yatakapokuwa yametangazwa majina haya sasa yanakwenda kupigiwa kura za maoni katika ngazi za kura za maoni. Kule watayarudisha na idadi zote za kura zile tena katika vikao tena vya maamuzi. Watakuwa na wa kwanza, wa pili, wa tatu, wangapi kufuatana na idadi ya waliopigiwa kura. Halafu kamati kuu tena ndio watakwenda kusema sasa huyo mmoja ndiye mnakwenda kumpigia kura. Hiyo ndio itakavyofuata. Na sasa kitu kimoja ambacho mimi nakiangalia, hii subira ya masaa yote haya ni ya bado hatujapata yule mmoja. Sasa ile shauku itakapokuja, ile itakapokuwa yamerudi, tunasubiri yule mmoja.
Shauku itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu sasa tunatoka tunapata jina moja. Sasa hivi yatakuja yote, yatarudishwa baada ya kupiga kura, halafu itatoka jina moja tu kwa kila jimbo.
Naam, Dokta, kumekuwa na mabadiliko ya mara kwa mara hivi karibuni ndani ya Chama cha Mapinduzi, kuanzia hata mchakato wa kumpitisha mgombea urais. Tunafahamu kwamba kulikuwa na mabadiliko ya ratiba ya mkutano wa kufanya hivyo, lakini pia kumekuwa na mabadiliko kwenye katiba kwenye mkutano uliofanyika mwanzoni mwa mwaka huu, na katika kipindi kisichozidi miezi 5 baadaye tumeona tena mabadiliko mengine kwenye katiba.
Ndio.
Lakini pia tunafahamu kumekuwa na mabadiliko kwenye namna ya kuwapata hawa wagombea. Ilivyokuwa mwanzoni ilikuwa kamati kuu ina majina matatu yanapelekwa, alafu kamati kuu moja kwa moja inateua jina moja. Sasa hivi wanarudishwa tena kwenda kupigiwa kura, alafu baadaye kamati kuu itapitisha jina moja. Mabadiliko haya ambayo katika kipindi kifupi yameonekana mengi yamefanyika, kwako wewe unadhani yanazidi kuleta uimara ndani ya chama hiki kikongwe na ambacho kimeongoza kwa muda mrefu hapa Tanzania, ama kuna namna inaweza ikawa inatengeneza mikanganyiko miongoni mwa wanachama na hata pia Watanzania?
Mabadiliko haya ukichukua tunapozungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika maeneo mengi na tunapoangalia comments zao katika mitandao ya kijamii na kadhalika, ni uimara wa chama na sio mikanganyiko. Ni kwamba ni chama ambacho kinakwenda according to the tune of the day, kwamba wanaposense there is a need ya kubadili kitu, wanaposense there is a need to do something. Nitoe mfano mmoja tu, kwa mfano huu wa kusema kwamba idadi isiwe tatu, tunaweza tukaongeza majina na kadhalika, si ndio?
Ndio.
Wanaposensi hiyo na wakachukua hatua kama zilizochukuliwa siku ya ile ya Jumamosi nafikiri Jumamosi walipofanya Chama cha Mapinduzi kilipofanya mkutano mkuu maalum, inakuonyesha kwamba ni wanakwenda according to the right tune ya wakati huo, hawasubiri, jambo ambalo mi kwangu ni uimara wa chama na si mkanganyiko. Na tunapoangalia comment za wanachama na tunaposikiliza nchi nzima, wao wanakiri wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwamba huu ni uimara kwenye chama chao.
Tumkaribishe pia Dr. Faraji Kristomus ambaye ni mtaalamu wa sayansi ya siasa na mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Dr. karibu sana, na bila shaka unanipata vizuri hapo ulipo.
Ndio, nakupata vizuri.
Shukran sana. Pengine tuendeleze hapo ambapo tumeishia kwenye mjadala wetu katika michakato ambayo inaendelea hivi sasa ndani ya Chama cha Mapinduzi, mabadiliko ya mara kwa mara na kile ambacho kinatajwa kwamba ni kuto kutabirika ama unpredictability ya michakato inayoendelea. Kwako wewe unadhani inaimarisha ama inaleta mkanganyiko ama usumbufu kwa namna moja ama nyingine miongoni mwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia miongoni mwa Watanzania?
Hatuwezi kuwa na jibu la moja kwa moja kwa sababu siasa huwa zinatazamwa kwa mirengo na nadharia tofauti. Kuna wale ambao wanaamini kwamba mfumo huu wa CCM ni mfumo ambao tunasema ni wa piramidi, kwamba una ngazi, unaanzia ngazi ya kamati kuu, halmashauri kuu na chini mkutano mkuu, kwamba huku juu kwenye kamati kuu ni watu wachache na huko kwingine kunakuwa na watu wengi kwa ngazi za chini. Sasa kuna wale wanaoamini kwamba kuyarundika mamlaka ya maamuzi yanayohusu mustakabali wa chama kwa kundi dogo ambalo ni kamati kuu.
Lakini katika hilo daktari, katika mfumo wa maamuzi, mkutano mkuu ndio chombo cha juu kabisa cha maamuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Nakubaliana na wewe kabisa. Nakubaliana na wewe kabisa, lakini hoja yangu ilikuwa ni kwamba kuna mitazamo, ndio nilikuwa najaribu kueleza kwamba wapo ambao watakuwa wenye hali ya kukata tamaa, wanafikiri kwamba labda maamuzi haya yangepaswa kuwa huru zaidi, waachiwe wananchi kwa ngazi za chini, yani wanachama wao wa ngazi za wilayani ndio ambao waamue ni nani awe mbunge wao. Wapo watakao kuwa wanaamini hivyo kwamba uhuru wao wa kuamua nani awe mgombea wao unapokwa na kamati kuu, na wao watakuja kuletewa na mtu ambaye ni anatokana na kamati kuu, ili hali wao walikuwa wanamtaka mtu mwingine. Lakini kwa upande mwingine ni mchakato ambao ni chanya.
Ni chanya kwa maana ya kwamba kamati kuu inatoa mwongozo wa kisera na mwongozo wa kusaidia kukiokoa chama, hasa kipindi hiki kigumu cha migawanyiko, kunaweza kukatokea makundi mbalimbali. Kwa hiyo kamati kuu inachokifanya ni kujaribu kutathmini na kuwa na jukumu la kiuongozi zaidi kwa chama, kwa maana ya kwamba watawapeleka wale watu ambao wanaamini wanatija na manufaa kwa chama, ili wao sasa wawachague, kwa maana ya kwamba yawezekana hizi kamati za wilaya zina masuala fulani ya ndani ambayo labda huku ngazi ya juu ya kitaifa wameyanusa, kwa wanahitaji kuyarekebisha kwa namna moja au nyingine, wanawapelekea watu wanne. Sasa kwa mfano nakubaliana na mzee hapo, utaona jimbo moja lina wagombea 20 au hadi 40. Kamati za wilaya zimependekeza watu watatu kwa vigezo ambavyo wao waliviweka, lakini unaweza ukaona kwamba wale watu watatu waliopendekezwa kuna ushawishi binafsi umetumika, lakini walioachwa huenda wakawa na tija nzuri zaidi, na ndio maana wameona ni bora kuruhusu wajumbe wachague watu kadhaa na wao waamue kwamba ni mtu gani atatufaa kwa kupitia kujieleza na kupima sera zao watakazokuwa nazo, lakini pia kwa kuangalia tija yao hapo mbeleni kwa taifa. Na tukumbuke pia kamati kuu inajaribu kuleta uwiano ulio sahihi wa kuangalia malengo mengine hapo baadaye. Wabunge hao watakaochaguliwa ndio watakaounda serikali kwa hapo baadaye. Wabunge hao ndio watakaotumika, ndio watakaoteuliwa kuwa mawaziri, manaibu waziri. Ndanimo humo kutakuwepo na spika, na tunahitaji wabunge ambao kweli wana uwezo na wanajitegemea na wako huru na wana maono. Sasa hili jambo ni la muhimu sana kwa sasa, kwa sababu tukisema tutumie tu njia moja ya kamati za wilaya, wakati mwingine kama nilivyoeleza hapo awali, kuna mapungufu kadhaa yanaweza kajitokeza, wakaachwa watu ambao kweli wana sifa za uongozi, wanaoweza kuwa na tija kwa jamii, na wakachukuliwa watu ambao wana ushawishi binafsi kwa ile kamati ambayo mara nyingi na watu wachache waweza kushawishika.
Sasa. Sawa sawa.
Na katika hili tukirejea kwako Dokta, ni katika hatua ambayo imefikia mpaka sasa na kile ambacho kimekamilishwa, kinaweza kutoa taswira gani ya matarajio ambayo yanatarajiwa?
Ndio. Tutarajie kupata majina mazuri kwangu mimi, kwa sababu ya namna hali ilivyokwenda sasa, ni kwamba majina yatakayotoka basi yatatoka majina ambayo watu waliokuwa wengi, wanachama waliokuwa wengi wa Chama cha Mapinduzi watasema yeah, we think this is it's a good work, na kwa hiyo tunakwenda kufanya kazi sasa ya kuwapima hawa na kadhalika. Kwa hiyo kwa namna mambo yalivyokwenda, kwa mchakato ulivyokuwa, kwa uzito tunaoona, kwa kusubiria na matarajio yalivyo, imani yangu ni kwamba saa 4 hiyo kama itafika, tunamwomba Mungu ishara wale tuweze kuwa hai saa 4 tuweze kuona itakapotajwa. Naamini kwa wanachama wengi, lakini uelewe pia kwamba wanaosubiri si wanachama peke yake, wanasubiri Watanzania wote, kwa sababu chama hiki ni kikubwa, na pamoja na kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu na vyama vyote vitashiriki, lakini inawezekana idadi kubwa ya wabunge wakaja kutoka kwenye hiki chama, na kama alivyosema Faraja ni kwamba ndio hao wanakwenda kuunda bunge, wanakwenda kuunda serikali, wanakwenda kuwa mawaziri na kadhalika. Kwa hiyo si wanachama tu wa Chama cha Mapinduzi ambao wanasubiria matokeo ya swali unaloniuliza, lakini Watanzania wote wana matarajio hayo. Kwa hiyo matarajio ya Watanzania pia, ndio maana unaona ulikuwa unaangalia watu wanakuwa wengi mpaka 100,000. Kuna channel moja, sitahitaja jina, nimeangalia saa 4 usiku ilikuwa na watu 112,000 viewing, yani wanasubiri waiting viewing. Hao si wanachama, siamini kama wote ni wanachama tu wa Chama cha Mapinduzi. Ina maana ni nchi nzima inakuwa interested, kwa sababu these are going to be our leaders, watakwenda kuwa wabunge wetu, watakwenda kuwa mawaziri, watakwenda kuwa serikali. Na kwa hiyo watu wana matarajio hayo kwamba ni watu gani watakwenda kukidhi mahitaji yetu na matarajio yetu kwa miaka 5 ijayo.
Kwa kifupi, unadhani aina gani ya wagombea ambao watia nia majina yatakayotoka wanahitajika na chama?
Chama kinahitaji watu ambao watakwenda kukare message kubwa katika, kwa sababu kama chama kitaform serikali cha Mapinduzi baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba, Wanahitajika watu ambao watakuwa na vision, watu ambao watakuwa na capacity kubwa, watakuwa na vision kubwa, watakuwa na uwezo mkubwa wa kucarry out hii vision yetu ya 2050, agenda 2050, na kwenda kuisimamia serikali ambayo katika miaka inayokuja sasa ni serikali inaenda kwenye masuala ya viwanda, masuala ya kukuza uchumi kutoka low middle income country kwenda kuwa higher middle income country, masuala ya ajira, watu ambao watakwenda kuyawakilisha yote na kuyasimamia na sheria na taratibu zake. Hao ndio aina ya watu ambao wanahitajika. Na kwa hiyo hata wanapokwenda kwenye kura za maoni kupiga kura, wanachama wa Chama cha Mapinduzi inabidi na wao waliangalia hilo kwamba hawa tunaowapigia ni watu watakaokwenda kutuvusha katika hayo, katika mahitaji hayo watakayohitaji katika miaka 5, 10, 15, 20 ijayo. Na kwa hiyo these are the kind of the people ambao wanahitajika kwa sasa.
Sasa bado tunaendelea hapa, tunaye Dr. Denis Mchunguzi, lakini pia tunaye Dr. Faraji Kristomus, wachambuzi wote wa masuala ya siasa. Tutarejea kuendeleza mjadala huu. Tumerejea tena na tunazungumza hapa kupata uchambuzi kuelekea kile ambacho kitatolewa kama taarifa baada ya kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kumalizika jana usiku, na bila shaka yote watia nia wamekuwa wakisubiri kwa hamu na gamu kujua kama majina yao yatarejeshwa ama yatakuwa miongoni mwa majina yaliyopitishwa kwenda kupigiwa kura na wajumbe. Sasa kama nilivyokuambia tunaye Dr. Denis Mchunguzi ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa akiwa hapa studio, lakini mtandao pia anatuunganisha na Dr. Faraji Kristomus ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mtaalamu wa masuala ya sayansi ya siasa. Dr. Faraja, tunaona mchakato unaendelea, watu wanasubiri kuona majina, lakini Mchakato huu umetanguliwa na vikao vizito vizito, kwa mfano mkutano mkuu maalum ambapo moja kati ya mambo yaliyozungumzwa ni kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi alisema kwamba miongoni mwa makundi yatakayozingatiwa zaidi kwenye mchakato huu ni vijana. Sasa kwa kauli hiyo, lakini pia kwa mambo ambayo yamejadiliwa kwenye mkutano huo na mabadiliko ambayo yametokea, tutarajie aina gani ya majina ambao watapitishwa kwenye mchakato huu?
Asante. Na ukiangalia kwa kawaida mwelekeo uliopo, na Tanzania imeshakuwa imesaini itifaki mbalimbali za kimataifa zinazohusu usawa wa kijinsia na maendeleo. Kwa hiyo suala la mgawanyiko wa nafasi hizi utazingatiwa kati ya vijana, wazee, tuseme wakongwe, tusiseme wazee, ni wakongwe kwenye serikali au kwenye siasa, lakini tunahitaji vijana ambao nao wanapaswa kujifunza vizuri siasa, waweze kupewa misingi mizuri ya kuliongoza taifa hapo baadaye. Lakini tunahitaji pia kuwa na wanawake kwa ajili ya kuleta usawa wa kijinsia. Tuna changamoto kwamba wanawake ni wachache kwenye nafasi mbalimbali za maamuzi, wanahitaji kuzingatiwa kwenye mchakato huu, na ukizingatia kwamba share kubwa ya nafasi hizi za kiuongozi kwa miaka mingi zimekuwa zikitolewa na Chama cha Mapinduzi na ambacho ndo kimekuwa kikitawala kwa miaka mingi. Kwa hiyo tunatarajia waonyeshe uongozi kwenye suala hili la kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na vijana, kuna kuwepo na mchanganyiko mzuri kati ya vijana, wanawake na wakongwe kwenye siasa ambao watatumika kuwafundisha vijana kwenye masuala ya uongozi na siasa. Lakini pia hatusisahau makundi maalumu ambayo ni ya walemavu, na wapo walemavu watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali, kuna wasioona, kuna wasioweza kutembea na aina nyingine za kwao. Makundi yote haya yanapaswa kuzingatiwa. Nadhani hilo ndilo ambalo ni miongoni mwa mambo ya msingi yaliyozingatiwa kwenye hivi vikao, kuhakikisha kwamba wale watakaopelekwa kule kwenye majimbo au kwenye wilaya kwa ajili ya kupigiwa kura, kuna kuwepo na mkusanyiko huo, ili hapo baadaye hata tunapopata wabunge tunakuwa na wabunge wenye uwakilishi huo wote. Lakini tusisahau pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini ndiye rais, na hili swala halikwepeki hata kidogo, kwamba na yeye kuna watu wa kimkakati ambao watawahitaji kwenye serikali yake hapo baadaye, na chama pia kina watu wa kimkakati ambao itawahitaji kwa ajili ya kuwalea kiuongozi na kwa manufaa ya uongozi ndani ya chama kwa siku za baadaye. Na mimi naamini yote hayo yatakuwa yanazingatiwa, lakini pia tukumbuke Chama cha Mapinduzi kimekuwa na ujanja mwingi sana wa kuepuka migogoro na mipasuko wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo vikao hivi vyote wanaangalia pia viashiria vyovyote ambavyo vinaweza kawa ni hatarishi kwa ajili ya ustawi wao, kama ambavyo wameshajieleza mara nyingi, wangetamani kuendelea kushika dola. La sasa vitu vinavyochochea mgawanyiko mara nyingi ni michakato kama hii ya uchaguzi ndani ya vyama, lakini uchaguzi mkuu. Kwa hiyo wanajaribu kunusa wapi ambapo wanaweza kafanya makosa yatakayosababisha mpasuko. Kwa hiyo wanaepuka hilo, na ndio maana na wasiwasi kwamba huenda mjadala umekuwa mrefu zaidi kujaribu kuona namna gani chama kitaepuka migogoro na kiweze kuvuka salama kipindi hiki cha uchaguzi na waweze kushika tena kwenye uchaguzi mwingine wa mwaka 2030 wakiwa salama na wamoja, ingawa katika mazingira ya kisiasa kwa chama kikubwa kama hiki tofauti haziwezi kuepukwa, makundi hayawezi kuepukwa, lakini jambo la msingi ni kuzuia sumu za makundi haya zisiathiri mchakato wa uchaguzi. Lakini pia wanahitaji kuwa na wagombea ambao watakuwa mstari wa mbele, watakuwa bega kwa bega kwenye harakati zote za kampeni hadi kufika wakati wa uchaguzi mwezi Oktoba, kama ambavyo unaona tume ya uchaguzi imeshatoa ratiba ya uchaguzi kwa sasa.
Sawa sawa. Nikitazama wakati anatoka kwenye kikao na ndivyo ilivyo kwamba kuna wajumbe wa kamati kuu pale na wenyewe ni wagombea. Sasa Inapokuja kwenye kujadili majina yao, sijui inakuwaje, Dr. Mchunguzi?
Wanatoka kawaida kama mjumbe wa kamati kuu au mjumbe ndio, na Hemed Suleiman na tunaye Tulia Ackson.
Maana tuna maspika kwa mfano wa pande zote mbili, Hemed Suleiman Abdullah naye anagombea. Yes.
Na wao ni wagombea na Tulia Ackson nafikiri ni mgombea.
Yeah, ni mgombea ndio.
Ni mgombea ndio. Na inapokuja kwenye maamuzi hayo ya kwamba wanafanya vikao kama hivi, kwa kawaida hawezi kushiriki, na ndio maana hawezi kuwepo, hawezi kumjadili akiwepo. Anaweza akawepo kwenye kujadili labda jambo fulani la jumla, lakini wewe inapokuja kwenye tuna select mtu hawezi kuwepo kwa sababu naye anakuwa ni mdau katika hilo. Kwa hiyo ndio inavyokuwa, hawezi kuwa sehemu ya kushiriki katika maamuzi ya majina, atatoka. Hawezi kuwa sehemu ya kikao hata kidogo.
Unaweza ukatoka ukuta wajumbe wamekubaliana kwamba usiendelee.
Ndio sasa, alafu sasa inakuwaje? Maana inawezekana. Kwa hiyo inabidi na pia anakuwa ni mjumbe wa kamati kuu, lakini hadi sasa hivi kiutaratibu hawezi kujua kama jina lake limo au halimo, hawezi kujua. Inawekwa in such a way kwamba anakuwa away from kujua hata kama jina lake limo au limo. Yeye pia atasubiri jina hilo alisikie kama litatajwa saa 4, hata kama ni mjumbe wa kamati kuu. Hiyo wanaiweka vizuri kuhakikisha kwamba hakuna anayependelewa katika hii. Kama anastahili basi atarudi, na kama hastahili basi hatarudi. Ingawa kwa Mheshimiwa Spika binafsi personally niwe wazi na muombea arudi. Mimi ni mtu ambaye nampenda, siwezi kuficha hiyo nani yangu Siwezi ku na declare interest kwamba Tulia Ackson mimi binafsi namkubali, nampenda.
Declare interest kabisa.
Kama jina likirudi, alhamdulillah, sana nitafurahi. Naamini litarudi, namuomba Mungu jina liwe limo la Tulia Ackson. Sasa Mwansasu, yes.
Sasa hapo baadaye matarajio ni kwamba majina haya maorodha itolewe.
Ndio.
Mara baada ya hapo labda utupe kwa uzoefu.
Ndio.
Kuna wale sasa ambao majina yao yatakuwepo na wale ambao hayatakuwepo. Kwa wale ambao hawatakuwepo katika orodha hiyo kwao, nini huwa kinafuata? Masafari ndio inakuwa imeishia hapo kwa wakati huo?
Nashukuru kwa swali lako. Wale ambao hawatakuwemo katika haya majina, kwa uzoefu wangu, safari inakuwa mara nyingi imefika mwisho. Hawatapigiwa kura. Hakuna namna nyingine yoyote ya kusema nitaapili au nitafanya nini. Experience hiyo sijawahi kuiona. Kwa hiyo pale ambapo wale ambapo majina yao hayatakuwepo basi itakuwa ndio imekwisha, na wale ambao itakuwepo ndio watakuwa wanasali kwa Mungu kwenda kupigiwa kura na wajumbe. Wajumbe wamekaa tayari sasa kabisa wanasubiri hilo, halafu wao ndio watakapiga. Kwa hiyo wale ambao majina hayatakuwepo kwa kweli itakuwa ndo bye bye kwa sasa, watasubiri wakati mwingine. Hakuna namna nyingine ya kusema linaweza jina likawemo. Hapana, yatakayokuwa yametolewa, yatakayotangazwa na Chama cha Mapinduzi yatakuwa ni hayo. Na kumekuwa na historia ya kwamba wale ambao wanakuwa hawamo wanaheshimu maamuzi ya kamati kuu ya vikao hivi. Na kwa hiyo mara nyingi hatujawahi kuwa na situation ambayo nimeiona ndani ya Chama cha Mapinduzi cha mtu kusema sitopinga, na hata kama hakuridhika na kadhalika, basi inakuwa ni kimya kimya kwa chini chini na kadhalika. Anasema alhamdulillah, namshukuru Mungu, nitajaribu siku nyingine.
Naam, Dr. Faraji, kusini mwa Afrika ama tuseme kusini mwa jangwa la Sahara tuna vyama sita vya ukombozi ambavyo vimesalia madarakani. Chama cha Mapinduzi cha Tanzania, ANC ya Afrika Kusini, SWAPO ya Namibia, MPLA ya Angola, ZANU-PF ya Zimbabwe pamoja na Frelimo ya Msumbiji. Hivi vimekuwa vyama vikubwa, vyama vikongwe ambavyo licha ya kufanya kazi ya kuletea uhuru katika nchi zao bado vimesalia madarakani. Ukiangalia vyama hivi vinavyojiendesha na ukiangalia pia Chama cha Mapinduzi kikiwa miongoni mwa vyama hivyo, hasa kwenye michakato ya kuwapata viongozi wa chama, lakini pia kupata wagombea ndani ya chama, unaweza ukasema ndio sababu ambayo inafanya vyama hivi viendelee kuwa na nguvu na viendelee iwe ngumu kuendelea kuving'oa mamlakani.
Nakubaliana na wewe kwa kiasi kikubwa, lakini pia kuna jambo moja ambalo labda hatuliongelei sana, ni aina ya mifumo ya kiuongozi ambayo hivi vyama vimekuwa vikizingatia au vikifuata. Ni mifumo ambayo waliiga kwenye chama cha kikomunisti cha China na inawafanya waonekane kuwa imara ukilinganisha na KANU Kenya. Haikufuata mfumo huo na hakikuwa chama cha kikomunisti.
Sasa hivi vyama ulivyovitaja vilichukua mrengo wa kikomunisti ukiacha ANC na SWAPO, MPLA, Frelimo vilifuata mfumo wa kikomunisti pamoja na CCM. Na mfumo wa kikomunisti ni kama wa piramidi kama nilivyoeleza hapo awali kwamba kuna kuwepo na ngazi mbalimbali za maamuzi ndani ya chama, na kila ngazi inakuwa na jukumu la kushauri ngazi nyingine au kupitisha maamuzi ya ngazi nyingine, na kama kuna kuwepo na hoja za msingi basi zinaamuliwa na mkutano mkuu wa chama. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo jingine ambalo limefanya hivi vyama kuendelea kuwa thabiti ni kumpa mwenyekiti mamlaka makubwa. Ukiangalia hivi vyama vyote, mwenyekiti wa chama ndiye rais wa nchi, na ukishasema mwenyekiti wa chama ndiye rais wa nchi, unamaanisha unamsaidia mwenyekiti kutumia mamlaka ya urais alionayo kumsaidia katika kukiongoza chama. Kwa hiyo kuna kuwepo na muunganiko usiotenganishwa kabisa kati ya chama kilichoshika dola pamoja na serikali. Na hivi vitu ambavyo ndo tunasema muunganiko kati ya dola na chama tawala vimekifanya Chama cha Mapinduzi pamoja na hivyo vyama vingine kuendelea kuwa thabiti, kwa sababu mwenyekiti anapokuwepo madarakani, na tumeshuhudia mara nyingi kwamba rais anapochaguliwa akiwa sio mwenyekiti, baada ya muda anakabidhiwa wenyekiti wa chama. Kwa hiyo mamlaka aliyonayo ya urais pamoja na mifumo ya ndani ya chama iliyopo vikifungamana pamoja vinavifanya hivi vyama vya ukombozi kuendelea kuwa na nguvu na havitikishiki, na wakati mwingine hata inapotokea hali ya kuyumba bado kuna kuwepo na kusalia kwa viongozi au makada au makomrade ambao bado wanakuwa thabiti na wenye nguvu ya kuweza kukivusha chama katika mazingira fulani. Tuliyashuhudia mwaka 2015 ambapo wengi walikuwa kama fisi wanasubiri mkono udondoke, lakini wakafurukuta wakavuka salama. Kwa hiyo ni siri kubwa ambayo hivi vyama inavyo na imekuwa ikivisaidia sana kuvuka katika nyakati mbalimbali.
Sasa kwa daktari, ukiangalia kipindi cha nyuma majina yalikuwa yanapitishwa kwa kuangazia pia mazingira ya kisiasa yaliyopo katika majimbo. Katika kipindi ambacho upinzani ulikuwa na uwezo wa kupata angalau hata 20% au 30% ya kura. Kwa mfano miaka ya 95, 2005, 2010, 2015. Tangu mwaka 2020 upinzani haujafanikiwa kupata kufikisha kiasi hicho, na kwa hivyo upinzani umeonekana kuwa mdogo au mazingira ya ushindani yameonekana kuwa ni kama hayapo hivi. Sasa Chama cha Mapinduzi kitakuwa kinaangalia nini kupitisha majina kwenye majimbo? Kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa unaangalia mtu ambaye anaweza kwenda kushinda. Sasa hivi nini kinaangaliwa?
Na hii ndiyo changamoto kubwa ambayo tunaitarajia kuiona kwa bunge la mwaka huu, endapo hatutakuwa na washindani au wale watu ambao watakifanya Chama cha Mapinduzi kifikirie au kibongoe ubongo wake kuweza kuwapata wagombea mahiri wa kuisimamia serikali wakiwa bungeni na kuweza kushindana na wapinzani ambao watakuwa wamepitishwa. Kwa mazingira yaliyopo, wanaweza kawa na urahisi sana wa kufanya kampeni kwa sababu tayari chama chao kikuu cha Chadema kimeshafungwa mikono na miguu, hawawezi kushiriki kwenye uchaguzi. Tumebaki na vyama vingine ambavyo vilikuwa bado havijajenga kiasi cha kutosha kabla ya kwenda kwenye uchaguzi huu. Kwa hiyo tunatarajia sawa, watashiriki kwenye uchaguzi, lakini unaona kabisa maandalizi yao kwenye ngazi za mashinani hayakuwa ya kutosheleza kuweza kuwa na ushindani mkubwa kwa CCM ukilinganisha na Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambacho kwa bahati mbaya labda itokee kudra za Mwenyezi Mungu mazingira yakarekebishika wakaweza kwenda kushiriki kwenye uchaguzi huu, lakini kwa mazingira yaliyopo ninadhani Hoja ya kuangalia ni nani atatusaidia au nani atakisaidia chama kwenda kushindana na wapinzani ni hoja ambayo labda haikuzingatiwa sana. Huenda waliangalia tu sababu nyingine au vigezo vingine katika kuwapata hao wagombea ambao wataenda kuipeperusha CCM kwenye uchaguzi mkuu, na hii inaweza ikaathiri pia ubora wa bunge tutakalokuwa nalo mwaka huu, kama ambavyo tumeshuhudia bunge lililopita la 12 limekuwa likilaumiwa kwamba halikusimama lenyewe kama muhimili wa dola, badala yake lilionekana kulipa fadhila kwa uongozi wa CCM kwa sababu wagombea wake walipitishwa kwa njia ambayo bado haina majibu yaliyo sahihi kwa mwaka 2020. Kwa hiyo sasa wasiwasi wa wananchi wengi huko hapo kwamba je, tutaweza kuwa na wabunge mahiri na madhubuti wa kuweza kuisimamia serikali katika bunge hili la 13 litakapopatikana mwezi Oktoba, au tutegemee kwa mazingira fulani kwamba hivi vyama vya upinzani ambavyo vitaamua kushiriki uchaguzi mwaka huu vitaweza kusimamisha wagombea madhubuti na wanaokubalika kwa wananchi. Lakini tusisahau Bwana Goodluck kwamba mchakato wa siasa si wa wakati wa uchaguzi peke yake. Mchakato wa siasa na kujiimarisha kwa ajili ya uchaguzi huwa ni mchakato endelevu unaoanza tu baada ya kuisha kwa uchaguzi. Kwa hiyo hatutarajii sana kiongozi anayeteuliwa leo na chama cha upinzani kwenda kugombea akashindana vilivyo na mgombea wa CCM, kwa sababu kwa muda mrefu hawajaweza kuwafikia wananchi. Wananchi au wapiga kura wengi wanakuwa bado hawajawafahamu vizuri. Kwa hiyo hii inatengeneza mazingira mazuri na mepesi kwa Chama cha Mapinduzi kuweza kupita kirahisi katika uchaguzi huu.
Naam, asante sana Dr. Faraja, na ndio maana ulisema kwamba ni obvious kwamba kutakuwa na wabunge wengi wa CCM, sio?
Ndio, kutakuwa na wabunge wengi wa CCM na fikiri, na kitu kimoja ambacho labda nafikiri kitaweza kusaidia ni ile mix ambayo Dr. Faraja ameieleza kwamba Chama cha Mapinduzi nadhani kitaangalia kuwa na vijana, kuwa na wanawake, kuwa na watu wenye ulemavu, lakini kuwa na wakongwe pia. Lakini pia kuangalia kwamba uchaguzi usilete mpasuko au mgawanyiko ndani ya chama, na ni watu gani ambao chama kinawahitaji kimkakati kwa maana ya uchaguzi, lakini ambao pia bunge litawahitaji ndani ya bunge kwa maana ya miaka 5 ijayo. Hayo yote lazima wayaangalie, kwa sababu watu watakuwa wanaliangalia hili bunge na watakuwa wanaangalia kwamba tuna wabunge wa aina gani, kwa sababu katika hali ya sasa lazima tukubaliane, kama we ni mbunge na nitumie neno kwa nia njema, ukawa unachemka tu au unachemsha tu, ni rahisi watu kukuangalia kwamba huyu mbunge anachemka tu au anachemsha tu, na utaendelea kupata taabu tu. Kwa hiyo kutakuwa kuna haja ya kuwapata watu ambao ni makini, na nafikiri chama kitakuwa kimezingatia hilo kwamba wengi watakao kwenda kupigiwa kura watakuwa ni watu ambao watakapoletewa kutoka kwenye kura, basi watakuwa ni watu ambao watakuwa hawachemki wala kuchemsha huko bungeni, na watakwenda kweli kufanya ile taswira itakayosema kwamba huyu ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi na kweli anafanana na Chama cha Mapinduzi na kweli anatusaidia kichama cha Mapinduzi na anaweza kutuvusha. Kwa hiyo itaangaliwa katika mtazamo huu.
Naam, shukrani sana. Mimi niwaache mkapate staftahi wakati tunasubiri saa 4 hiyo.
Ni kweli saa 4.
Dr. aliniambia alikuwa yuko kwenye michakato ya kusahihisha mitihani na nini.
Ya kusahihisha mtihani,
Sasa Dr., mimi nikuache uendelee na majukumu yako hapo. Sasa sijui unaendelea kusahihisha mitihani au utakuwa unapata chai kwanza ndio uelekee kwenye press ukafuatilia press, lakini nikushukuru tu kwa kuungana nasi asubuhi.
Anapata chai saa 4.
Asante sana. Na tulikuwa naye pia jana usiku. Nahisi alikuwa miongoni mwa watu walikuwa wanakesha. Asante sana daktari.
Nashukuru sana, asante sana.
Naam, nakushukuru pia Dr. Dennis.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Imekwenda vizuri, nashukuru sana.
Naam, tunakamilisha hivyo na tutakuwa mbashara pia kutoka Dodoma wakati huo itakapofika saa 4 asubuhi hii, wakati katibu wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi itikadi, uenezi na mafunzo Amos Makalla, ambaye ndio msemaji wa chama, atakapotoa taarifa za baada ya kikao cha kamati kuu kumalizika jana usiku. Na imekuwa ni watu wengi wakisubiri, hasa wale watia nia kujua ni majina yao yamo kwa wale watakaotajwa ama itakuwaje. Tusubiri tuone. Tunakamilisha hivyo, tutarejea na mengine.